Mtu yoyote, na hapa nazungumzia zaidi Mkristo, lakini kwa mtu yoyote yule, hata watu wa duniani wanajua, ukifungua biashara yoyote kwa lengo la kutaka kupata fedha, asilimia 99 hiyo biashara itafeli ama itakusumbua. Nirudie, ukifungua biashara au kazi yoyote ukaifanya, unasukumwa na kupata fedha badala ya kusukumwa na kuwa baraka, hiyo biashara asilimia 99 itafeli au itakusumbua. Na ndio maana watu wa namna hiyo akikutana na changamoto ya kwanza tu anaacha kufanya hicho kitu, hatafuti ufumbuzi, kwa sababu hasukumwi na passion, anasukumwa na vipande vya fedha. Bill Gates wakati anaanzisha Microsoft hakuanzisha kwa sababu alikuwa anatafuta hela. Facebook ilianza na mwanafunzi chuoni, alianza tu kitu amependa, ametengeneza utani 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 utani, ndio kamtajirisha. Kwa kila changamoto walizokutana nazo walisimama wakapambana, kwa sababu anasukumwa na maono na wala hasukumwi na kujikimu. Ukisukumwa na hela maana yake unasukumwa na kujikimu, ukisukumwa na maono maana yake unasukumwa na baraka. Kwa hiyo kwenye mfano wetu wa Ruth, kama amefungua duka ili apate pesa za kukutana na mahitaji yake, asilimia 99.9 either hiyo biashara itafeli ama itamsumbua. Sasa nasikia mtu anauliza, sasa kama mimi nilianzisha nikiwa na lengo langu ndio hilo, nifanyeje? Tubu.